Nataka kuongea na jeshi la polisi Tanzania. Jeshi la polisi Tanzania ni moja ya sehemu ya machawa. Mi nataka niwaambie kitu kimoja, ninyi mapolisi wa Tanzania, msiwe machawa wa Chama cha Mapinduzi. Pumbavu zenu.
Watanzania, tuacheni uzangwangwa. Nilikaa kimya sana, lakini imeniuma, nimeshindwa kuvumilia. Nasemaje? Nasemaje?
Yaani mwaka huu ili Rais Samia aendelee kuwa rais, inabidi akaze msuli, atunishe msuli, inabidi awe ngangari, inabidi awe komando kweli kweli. Akilegea tu, akilegea tu, inabidi akomae, yaani akaze msuli, akilegea tu. Mama yake Humphrey Polepole ni mwanamke na nusu. Yaani jana nikasema kweli huyu ndio mama yake Polepole. Maana alivyozungumza akasema mimi nahitaji mwanangu, mtoto wangu akiwa hai au amekufa nimzike mwenyewe. Hajatiatia huruma eti kwamba kuhurumiwa kwamba oh, naombeni mtoto wangu, sijui naombeni mumsamee. Asa nahitaji mwanangu akiwa hai au amekufa nimzike mwenyewe, msije mkamtupa huko. Nikasema huyu mwanamke ni noma, huyu mama ni noma. Yaani huyu mama kweli ni mama yake na Humphrey. Yaani watu waliomteka Polepole wana hali mbaya sana sasa hivi. Wanajiuliza tumwachie, lakini sasa ukimwachia umeshamuumiza, atakuwa balaa. Yaani atakuwa ni sawasawa na buffalo aliyejeruhiwa, wounded buffalo. Ni hatari zaidi. Tumwachie au tummalize kabisa, tumzike. Na tukimuua sasa ni balaa. Wananchi wana react, wananchi wanamdai, tunamtaka Polepole, tunamtaka Polepole. Ukimwachia anakuwa mo, yani ni balaa. Sasa unajiuliza, watu wanajiuliza wafanyeje? Yaani wana hali mbaya hapo walipo, hata hawalali. Yaani unaanzisha vita alafu unagundua uliyemwanzishia vita na silaha nzito kuliko za kwako. Sasa unasema urudi nyuma uende mbele. Ukienda mbele shida, ukirudi nyuma shida. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie.
Yaani nyie Watanzania mnaonijia kwenye comment mnajifanya mnanitisha eti nenda wewe, tutaenda kumdai Polepole. Manake nyie Watanzania ni wanafiki nyie. Mkiona mwenzenu kapotezwa nyie ni kukaa kimya tu. Usifikirie kilichompata mwenzio wewe hakitakupata wala hakitampata ndugu yako. Ndio maana hii serikali inatufanya inavyofanya kwa sababu inajua wajinga ni wengi. Hebu acheni ujinga. Hii nchi mmezidi ujinga na ubinafsi. Mmeona mwenzenu akipatwa na tatizo nyie mnafurahi, mnajiona nyie mko salama. Hamna aliyekuwa salama. Hamna aliyekuwa salama. Wapenda haki tuko wengi, tuliozaliwa kwa ajili ya taifa la Tanzania tuko wengi. Hata kama mpoteze Polepole, tupo wengi na tutaacha kunyamaza. Mimi namtaka Polepole. Namtaka Polepole akiwa hai. Namtaka Polepole na nitatoka na tutatoka. Habari zenu wa Tanzania. Kama ikifika kesho, ikipita kesho, Polepole hajaonekana, hatujapata taarifa zozote za kujua kwamba yuko hai au amekufa na yuko wapi. Kesho kutwa tunaomba tutoke. Kesho kutwa tutoke tumdai Polepole. Tutakapokaa kimya, haya mambo yako salama, tuwe kama wale wakoma wanne ambao walitaka kufa na njaa, lakini wakasema tutokeni. Kama tusipotoka tutakufa na njaa. Heri twende kule tukafe huko. Kwa hiyo na sisi tuwe kama hao wakoma. Wakituua haya, wakituacha hai, ili mradi tunamdai Polepole. Tusikae kimya, Tanzania imezidi.
Guys, nilikuwa nataka niwaambie kwamba sasa hivi sisi wananchi ndio wenye control na hii situation.
We are in control. Sisi ndo tunao control hii situation. Samia, Kikwete, wanamtandao, wahuni ambao ndio wako tayari kuichafua nchi yetu, kuipeleka nchi yetu kwenye machafuko ili mradi wao washikilie madaraka, wameshapoteza control. Nawaambieni hivi, yani ni kwamba huku wananchi hamuoni wala hamjui, lakini kwenye background ndugu zangu wamechanganyikiwa, kina Samia, Kikwete, wale wanamtandao, kina Rostam, kina nani, kina Mombo wamechanganyikiwa vibaya, kina Wambura wamechanganyikiwa vibaya, nikiwaambia wamechanganyikiwa vibaya. And the thing is, wamechanganyikiwa mpaka wamefika sehemu wana panic and they are not thinking anymore. They are not thinking anymore. Kwa situation ambayo CCM wanayo kwa wananchi, kwa CCM, yani situation inayokuja tarehe 29, hata mtoto mdogo ambaye ana akili asingefanya tendo la kwenda kumteka Polepole jana, because kwenda kumteka Polepole kumemsaidia nini Samia au kumemharibia nini? Kwenda kumteka Polepole yani ni kama suicide, yani kama kaenda kufanya suicide kwa kumteka Polepole, because ni kama kaenda kuyachochea moto sasa yale maandamano. Wale ambao walikuwa wanasema waandamani au ambao walikuwa on the fence, mimi nitaandamana au siandamani, Samia ni kama kaenda sasa kuambia andamaneni, yani kaenda kuwapa sababu ingine, sababu mpya ya kuandamana. Na wale ambao tayari walikuwa wanaandamana ni kama yani sasa ndo kaenda kuwapa motisha yani zaidi. Ndio maana nawaambia watu wamepanic kiasi kwamba they are not thinking. Kwa sisi tusikubali na sisi tukapelekwa sehemu ambayo na sisi we are not thinking. Sisi tumeweza kuwapanikisha, tusikubali na wao watupanikishe. We are in control of the situation. So let's stay pale pale na tusikubali wakatuumiza roho zetu kama walivyotuumiza ishwa Polepole mpaka tukawa nyonge, tukanyongea. No, they are trying to break us. Tusikubali CCM, Samia, Kikwete watu break. Tarehe 29, tarehe 29 kila Mtanzania, yani wewe ni Mtanzania, yani wewe ni kama wewe ni Mtanzania unaipenda nchi yako, tarehe 29 toka nje ndugu yangu. Kitakachokuwa na kiwe. Na hii situation mlioko wa Tanzania hamtoka kuipata. Mko kwenye situation ambao jeshi lenu lenyewe lina support mkaandamane, jeshi la wananchi.
Polisi nyie ndio mnahusika kumchukua Polepole. Nyie ndio suspect namba moja kabisa, mmemchukua Polepole. Na mnajua kabisa Kikwete wewe ndio namba moja, Samia. Mnajua mliko mweka. Haraka sana. Mumwachie free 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 Polepole. Mumwachie haraka sana kenge nyewe usikumani. Polisi Tanzania wamefanya utekaji kama kwao ni fashion. Tuwapinge kwa nguvu zote. Na free Polepole. Mumwachie haraka sana iwezekanavyo. Polisi nyewe ndio mmemteka. Mkimbie kute mjivurugue vyovyote vile. Sasa hivi nimejitoa fahamu, hata mtaki kufuatilia chochote kile. Mrudisheni Polepole akiwa hai. Mmemkuta ndani mwake, amekaa ametulia, mmemfuata mle, mmempiga, mmemtoboa mnakojua mmemtoboa nyie. Mumrudishe akiwa hai. Ninasema mimi tena kama Rachel Dangwa, mumrudishe Mheshimiwa Polepole akiwa hai. Nyie polisi mtandao, wakina Kikwete, Samia, wakina Mlilo, mrudishe haraka sana iwezekanavyo. Leo ni siku ya ngapi? Hamjatoa chochote, imekaa kimya. Watanzania wenzangu, hao polisi wasitufanye sisi maboya. Hakuna maboya na hakuna boya hata moja kwa Tanzania sasa hivi. Tuko mwaka 2025. Hatuko miaka 70. Mmeenda muda mrefu mnaua, tumeshawajua. Mrudisheni Mheshimiwa Polepole haraka iwezekanavyo na akiwa ni mzima wa afya. Full stop. Jamani, Polepole, Polepole yuko Kigamboni. Polepole yuko Kigamboni. Polepole yuko Kigamboni. Na uhakika nimewaambiwa ukweli kabisa na uhakika, nasubiri ni kama inawezekana nitumie nyumba ambayo amewekwa. Polepole yuko Kigamboni. Muliro analijua hilo, Mafele anajua alikompeleka. Kwenye nyumba ameitwa, wamepigwa biti, wasiongee na vyombo vya habari, hata wakiulizwa kama alipangisha hapo pole wakati kama amepangisha Polepole, wamepigwa biti za hatari sana.
Wakatae wamepigwa piti na Mafere na Muliro. Waandishi wa habari, mtu atakuuliza kama alimpandisha Polepole, wakatae kwa kuficha nini? Kwa kuficha ushahidi. So nitawapa taarifa zote. Jamani wa Tanzania, kama nilivyowaambia, Polepole yuko Kigamboni. Polepole kawekwa Kigamboni na Mafere. Tusubiri na ombeni muendelee kuposti kwenye mitandao ya kijamii na kupiga kelele kwenye mitandao. Free Polepole aachiwe. Nasubiri video ije niwapostie sehemu alikowekwa. Alipo Polepole. Nasubiri. Umeona communication. Mimi nimepost mpaka communication zote tumecommunicate. Kwa hiyo Mafere anajua Polepole alipo. Mafere anajua Polepole alipo. Yeye ndo kamshika, muachie. Muachie Polepole haraka sana iwezekanavyo. We Msenge. We Msenge, muachie haraka sana Polepole. Sisi sio vilanza. Niwaambia, subirini, subirini kwambie balani. Yaani pamefika patamu. Patamu. Pamefika patamu. Muacheni Polepole haraka sana iwezekanavyo. Sawa. Nimekuja kukutana na bosi wangu mmoja, sio yule mwingine hapana, yule bosi nimemtupia kule. Bosi mwingine amechukua tiketi za kuja kwenye event, amechukua tiketi 5 kama 100,000, kamlipia milioni nzima ya kibongo, milioni 2 ya kibongo, wanakuja kwenye event zangu Jumapili, wanakuja. Kwa hiyo kachukua tiketi. Nisionyeshe sehemu nakokaa.
Serikali inasimama inasema hayuko hapa nchini. Pia nyie hamjui kama yuko wapi. Basi kama hamjui Humphrey Polepole alikuwa Tanzania, basi nchi iko kwa shida. Mifumo ya nchi basi tunaweza fanyiwa chochote na nchi yoyote wakiwa tu hapo, kwa sababu hata hamjielewi, hata hamjui. Sasa haitaenda salama. Ha? Unakuta oh, polisi mnyamaze, nyie mtuambie kitu ambacho kinaeleweka. Watu wanatekwa nchi Tanzania, watu wanatekwa. Polisi na nyie hamjui watu nani wanateka watu. Humphrey Polepole ni wangapi kutekwa kwa listi ambayo nyie mko nayo? Ni wangapi? Basi kama sasa kila mtu anaweza tekwa, anaweza tekwa. Mpaka Magufuli aliuawa. Tulitajua watu ambao walikufa, walimuua Magufuli, rais mzima. Mmekaa kimya, hamwezi fuatilia. Lakini Tundu Lissu mnamshika, anapanga kufuruga nchi, anapanga. Lakini huyu ushaambiwa huyu ameua. Waliisha wajinga siku nyingi, waliisha.
Ani walioenda kumkamata Polepole ni mapolisi 10. Katika hao mapolisi 10, juzi Abduli katoa milioni 50. Milioni 50 kampa Mafere awape polisi hao. Asante waliofanya kazi vizuri kumkamata Polepole. Polepole ametolewa pale, wanasindikiza huo msafara kama saa 7 na kitu, saa 7 kama dakika 2 usiku. Anayejua Mafere, Muliro wanajua alipo, na alikowekwa Polepole ni Kigamboni, palalindwa na polisi, sio hao polisi wa kawaida. Nitaangalia kwa sababu nilikuwa naandika kila kitu. Wanamsubiri Samia aje aongee nao, atoe tamko. Na birthday ya Kikwete, Polepole amepelekewa keki, anaambiwa kula ni birthday ya bwana wako ambaye ulikuwa unamtukana kwamba atauliwa. Bwana wako ni birthday yako, kula keki hii ya mwisho. Anabonda bonda. Polepole ameumizwa kichwani, amefungwa usoni na nani meusi. Chumba alichokaa ni giza tupu, hawezi kuona, yani huwezi kuona chochote, ni giza, hajui aliko yuko sehemu gani. Mnachonielewa? Kinachosababisha nani Polepole asiuliwe, kaka yake alisema Polepole ana nini? Ana nini amemeza, sijui ana kitu gani amemeza, kama kumeza au amewekewa mwilini. Chip.
Daktari wa Abduli, madaktari wa Abduli, mtoto wa Samia, wameenda kule kwa Polepole kumfunga hilo bandage la kichwani, na wakawa wanamuuliza wanataka hiyo chipu, kwa sababu hiyo chipu anayojua alionayo Polepole, wakisema hata mtupe baharini watajua yuko wapi. Kwa hiyo Polepole akisema tu hiyo chipu iko wapi, amekwisha. Ama kitu kingine kinachowezekana sana, Polepole inawezekana atamtoa pale, lakini wana asilimia kubwa sana, asilimia 70-80 ni tamko kutoka kwa Samia. Samia akitoa tu tamko, Polepole anauliwa. Na kitu kingine ambacho nimeambiwa ni kwamba Samia, no, hilo jengo ambalo amewekwa Polepole ni jengo lilijengwa na Paul Makonda. Paul Makonda ndiye aliyejenga hilo jengo. Paul Makonda anajua fika alipo Polepole. Hata Mdude, wanasema Mdude inawezekana asilimia kubwa sana yuko kule, kwa sababu ndiko naoweka. Wanasema kuna Mdude alikamatwa sido nani, nimeandika kila kitu kwa naongea naandika. Kwa hiyo ambacho ningeomba sana ni kuna watu nimeomba waje DM, na hiyo nyumba hiyo sehemu ambapo amepelekwa, kuna sema kipindi kile alitekwa Roma, alipelekwa Kigamboni Roma Katoliki alikotekwa ndiko alipelekwa Polepole. Hilo jengo ndio linapelekwa kila mtu anayetekwa. Ngoja nije na nani nyingine, video nyingine. Kubwa mkubwa we Muliro. Unajua salisema yuko hapa ndio kaenda kumteka. Ili likija likitokea wakija tu tutawaambia salisema yuko nje za nchi. Na nilijua, nilimwambia, kuna mtu nilimwambia WhatsApp amecheka, naambia Rachel, una majini, hilo neno natamani ungeliongea kwenye mtandao. Nilisema, nilikuwa naongea naye nikamwambia, bwana huyu mtu sijui amemuita amesema sio hajaenda. Watakuja wamteke. Aitokee kitu. Familia siende tena polisi. Watasema sisi hatujui chochote. Ndio aliyotokea. Yaani wanajifanyaga sana wana akili, yaani wanajifanyaga kama vichaa, kama mataira fulani. Jeshi la wananchi yote hamuoni? Au nenyewe imetekwa? Haya yote hamuoni?
Unapokataa usitekwe, wanasema wewe unachochea fujo. Kwa hiyo wanataka kutekwa kama ng'ombe, ukae kimya, hapo ndio huchochei fujo. Ukikataa kutekwa, huyo anataka kuchafua nchi. Kati ya anayeteka watu na anayezuia watu wasitekwe, nani anachafua nchi hii? Nani anayetaka kuharibu amani ya nchi hii? Watekaji ndio wanaoharibu amani ya nchi hii. Sisi tunaotaka utaratibu, tunaotaka haki, hatuwezi kuharibu amani ya nchi. Kutaka haki, kutaka watu walipwe mishahara vizuri, kutaka ufisadi ukomeshwe, kutaka madini yetu yasiuzwe, kutaka bandari zetu zisigawanywe kwa wageni, sio kuchochea fujo, ni kutaka watu wote wafaidike na keki ya nchi. Na hayo sisi wengine tutayasema, hata tukienda kaburini sauti zetu zitabaki zinasikilizwa kwamba zilizungumza mambo hayo. Asanteni sana.
Jamani, alikopelekwa Roma, alipopelekwa nani Polepole, hilo jumba ni sehemu alikopelekwa Roma Katoliki. Roma kipindi alipotekwa kapelekwa, alipelekwa Kigamboni, ndiko aliko Polepole, ndiko aliko Polepole mpaka sasa hivi. Mafere anahusika 200%. Mafere umtoe Polepole tafadhali, umtoe Polepole. Mafere anahusika, Muliro anahusika, wote hawa wanahusika, ni jembe moja. Nitawapostia video, nitawapostia video. Nasema tena, naombeni video hizi, video zangu mzisambaze mtandaoni. Mafere haraka sana mrudishe Polepole, pamoja na wewe Muliro. Uko Kigamboni mlikotoa, mlikompeleka, mtoweni haraka sana. Haraka sana, niko na nyie kumana zenu kabisa. Nikwambie Samia, ngoja nikuibie siri ndugu yangu, mwachie Polepole. Una habari ndugu yangu kama unauliwa? Una habari kama unauliwa na hao hao watu baada ya kuapishwa? Unajua kama unauliwa baada ya kuapishwa ili Nchimbi ndo awe rais? Unalijua hilo? Baada ya kuapishwa wewe, nakwambia nina 1,000,000 ambazo nimepewa ni taarifa.
Baada ya wewe kuapishwa, na nimeambiwa hii taarifa ikitoka, sababu iko kwenye chimbo, iko ni kwenye chimbo. Baada ya Samia kuapishwa, ndugu yangu, unauliwa, na ukisha uliwa, Machimbi huyo ndiye anachukua kiti. Sasa ndio watoto wako waona balaa zote zote unazozifanya, ndio tutakapolijua jiji la Afrika. Wamesema wamechoka, hawakutaki hata kusikia. Hao hao unaokula nao Samia, unaokoroga nao, hao hao ndo wanakumaliza. Hiyo hiyo meza, wasimamizi wako hapo nyuma, watu wako hapo nyuma, unaowaita hapo nyuma, Ikulu wote unaokula nao. Ndugu yangu, ukiapishwa tu ndugu, hutamaliza hata mwezi, humalizi hata mwezi. Samia, nimeongea hivyo ili ujirekebishe, na nimekwambia, nimeambiwa niongee kwa sababu ni kitu ambacho kiko deep, na mtu ambaye anaongea nao ni wale ambao wako Mafere hapa, mtu yuko hapa, Mafere hapa, mtu yuko hapa, Muliro yuko hapa. Msinichukulie poa, msinichukulie poa. Ndio watu ambao nimeongea nao na ndio ambao nimeongea nao wamesema wamechoka na mauaji makubwa sana yanayoendelea Tanzania, yanayoendelea nchini. Mafere ndio kansa, na hiyo yote inatokana na Kikwete, ndio mzizi. Kikwete ndio mzizi, mzizi mkubwa sana ni Paul Makonda. Wanaambia usione Makonda anaomba, anaongelea pale, anaomba kwa sababu mambo anayofanya kuwa sana watu. Na inapoonekana hao watu wote wa Chadema, inapoonekana kabisa 80% wako Kigamboni kwa ile jumba pale alijengwa ni Paul Makonda aliyejenga hilo jumba. Ndugu zanguni, kwa hivyo nani yuko salama? Nani yuko salama? Nani yuko salama? Kuhusu kufutwa mtandao, hiyo neno limetoka ni kwa Samia, ni kwa Abdul, ni kwa Paul Makonda, ni kwa Kikwete, ni kwa Muliro, ni kwa Mafere. Gurupu lao wamekaa. Mitandao izimwe, itafata Instagram, itafata Facebook, kwamba ndio Watanzania wanakusania huko, ndio wanaongelea huko vitu vyote. Wapenzi wangu, ningeomba sana wanajeshi, fanyeni utaratibu, mchukue nchi. Naombeni sana wanajeshi, mfanye utaratibu, mchukue nchi.
Nadhani itamfikia Mama Samia Suluhu. Naomba kwanza tusikize huyu Mama Humphrey alafu nimjibu Samia Suluhu.
Amwachie mwanangu kama yuko hai. Kama hayuko hai aniletee nimzike mwenyewe. Aniletee mwanangu nizike mwenyewe. Wasije wakaenda kumtupa baharini. Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kukusaidia ukapata hata kadoti kakanga. Leo wenzi wanakuja kukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako. Walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie. Kama polisi wanajua, hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana.
Inafika muda mwingine, yani you feel the pain, unahisi uchungu huyu mwanamke anayopitia, kwa sababu amelea mtoto, amekuwa mtu mzima, ni mtu ambaye amesoma, ametambua, amekuwa mpaka ambassador. Alafu na wale makenge wamekuja wameteka mtu, si kwa kufanya kitu kibaya ama kulipua nchi, kupanga malipuzi ama nini, ni kwa sababu ya kukosoa huyu Samia. Samia will told us Tanzania ni demokrasia. How many people do you want to silence? Ni watu wangapi unataka kuwanyamazisha? Unataka kuua watu wangapi? Kama umeua peana mwili. Nakwambia Samia, si umezaa? Hata wewe umezaa, hata wewe una watoto, pia wewe una familia. Muda wao utafika. You will feel the pain. Penye watoto wa watu wanazikwa, penye watoto wa watu wanakandamizwa, wanauawa. Na wewe kutumia hao majeshi yako ya polisi akina Mafwele to silence the people, kuua watu. Your time will come. Fanya upumbavu tu, fanya kila kitu unachohitaji kukifanya, but one day hautaishi madarakani. Ikikufikia pia wewe utalipishiwa mara mbili. Pia wewe utameza huo utamu. Si unaona kwako ni utamu, wakati wengine wanalia. Muda wako ukifika wa kulia, uhisi tu hivyo hivyo sasa. Uhisi tu hivyo hivyo. Jisifu, fanya mema ukiwa madarakani, kwa sababu hujui kesho yake kutakuwa vipi. You never know. Hautajua. Kama sio kwako Suluhu, Kwa watoto wako, na kama si kwa watoto wako, kwa wajukuu wako. But one day one time, mimi nakwambia malipo ni hapa hapa duniani, hatutalipia kule, hapa hapa duniani. Kandamiza, uwa, unaua mpaka watoto wadogo, watu wanabakwa wengine chini ya uongozi wako. Ukitazama kama kiongozi, kama rais, kama mama ambaye amezaa na hisi uchungu, but umeamua yote, utambui madaraka lazima uyalinde, lazima uue watu, umwage damu kwa ajili ya uongozi. Yaani umeamua hautasikiza wananchi wanavyotaka, unataka kufanya venye wewe akili yako inakuonyesha. Muda wako pia ukifikiwa, watataka kufanya venye pia wao vichwa vyao vinataka viwafanye. One day one time, enjoy with your son Abdul, do your nonsense, do your things, kill people, abduct people, but extrajudicial killing yenye unafanya sasa hivi, muda wako ukifika utakimeza tu pole pole. I'm telling you Samia, you will suffer. Hakuna rais ambaye ataondoka madarakani apitie mambo magumu kama wewe. That one I promise you. Hii sura utaikumbuka, na hii sauti utaikumbuka, na hii speech utaikumbuka. I promise you.
Polisi nyie ndio mnahusika kumchukua Polepole. Nyie ndio suspect namba moja kabisa, mmemchukua Polepole. Na mnajua kabisa Kikwete wewe ndio namba moja, Samia. Mnajua mliko mweka. Haraka sana. Mumwachie free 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 Polepole. Mumwachie haraka sana kenge nyewe usiku maanina.
Kuna hii VPN nzuri sana, the best, haianguki kabisa hata ukizima data. Inaitwa 1.1.1.1. Nimewekea hapa, mtaiona. Kila mtu download, inapatikana Play Store. Download itakusaidia sana. Huenda tusifike tarehe 20 tukiwa tunatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni vyema kila mtu akawa na VPN yake mapema. Lakini pia ukitaka kuingia live TikTok itakusaidia pia. Ukiwasha unaweza kwenda live TikTok. Tunajua sasa tumeanza kubaniwa kwa sababu TikTok imeonekana kuwa mtandao ambao umepush maandamano sana kuliko mtandao mwingine wowote wa kijamii. So usiache kushare na wenzako habari njema. Tutumie VPN hii. Nimekuwa nikiitumia kwa muda, ni the best, the best kabisa. Usiache kushare na mwenzako tafadhali, usiache kumsanua mwenzako kuelekea Oktoba 29.
Guys, I'm sorry, naenda mazoezini, lakini nimetoka kumsikiliza mama yake na Humphrey Polepole akielezea haiba za kijana wake. Kumbe swala la kupenda, swala la upendo kwa jamii hajalianza jana, ni swala lake toka mdogo. Sasa nilikuwa natamani na hawa wengine nao watuambie hizi tabia zao hizi ni toka wadogo au wamezianza jana.
Habari za leo ndugu wa Tanzania, marafiki zangu, ndugu zangu. Msisahau tunahitajika tarehe 29. Msisahau tunahitajika. Ila mimi naona tarehe 29 imekuwa mbali mno. Natamani tarehe 29 iwe kesho. Kwa maumivu tunaendelea kupitia. Natamani tarehe 29 iwe kesho. Hivyo asikutishe kijana ambaye hataki kwenda kwenye maandamano. Yeye abaki nyumbani kwao. Asitoke. Yaani tarehe 29 ambayo hutoki kwenda kwenye maandamano, usitoke nyumbani. Kaa. Nina sababu kuu za msingi. Ili tukwepe fitina. Ili tukwepe kitu kinachoitwa uchochezi. Sisi wachochezi tunakueleza ukweli, baki nyumbani kwenu. Kwa nini tunasema usitoke? Unajua kwa sababu gani? Hatutaki watu ambaye ni waoga. Nakueleza, hatutaki watu waoga. Kuna watu ambao wanatamani kutoka personal, ambao wanataka kutoka, lakini kuna watu ambao nitawazuia wasitoke. Mojawapo ni hawa. Ili kundi talizuia. Watu wenye watoto wadogo msitoke. Wazee msitoke.
Wamama wajawazito msitoke, walemavu msitoke, kaeni manyumbani kwa amani kabisa ya moyo, kaeni nyumbani. Haya makundi niliyowataja nataka wakae nyumbani, lakini kuna kundi lingine la watu wenye affect ya kifua kama vile allergy, watu wenye asma, pumu, msitoke kwa ajili ya afya zenu. Kaeni, tunajua mchango wenu, mnatamani kutoka lakini ndio hivyo. Kaeni nyumbani, sisi tutatoka kwa niaba yenu, tutatoka na kiapo tutakaye kula ni juu ya damu ya ndugu zetu ambao wameuawa na wengine kupotezwa ambao hatujui mahali waliko, na wengine walioumizwa kama damu ya Humphrey Polepole tumeiona jana bado mbichi ndani ya mwezi huu wa uchaguzi. Kwa hiyo nyie kaeni. Tutakachowaomba jeshi la polisi, tunaomba kwa rai sana jeshi la polisi, sisi hatutabeba rungu, hatutabeba mawe, hatutabeba silaha yoyote. Tutakuwa na bendera zetu za taifa, tutakuwa na maji yetu ya kunywa njiani, tutaandamana zetu kwa amani. Sasa tear gas zenu wekeni store siku hiyo. Askari anayejitambua ni askari anayeipenda taifa hili, atulinde sisi kama wananchi. Kwa nini? Kuna baadhi ya maaskari ambaye hawapendezwi na ishu inayoendelea ndani ya nchi yetu, lakini kwa sababu wamekula kiapo wanapokea oda yoyote anayepewa, kwa sababu kazi ya askari ni kupokea oda na kufuata oda. Kwa hiyo tunachokihitaji, wewe ni askari polisi, linda vitu vya watu, tulinde tusishambuliwe na wahuni wengine wa pembeni. Toeni na nyie rai yenu kwamba jamani, waandamanaji tunahitaji mfate moja, mbili, tatu, tutafata, ila isiwe tu inayetunyima sisi kupiga kelele na kuongea. Unajua, ngoja niwaambie kitu maafande wa Tanzania. Nataka niwaambie kitu maaskari wa Tanzania. Kumbukeni nyie ni wa Tanzania hasa. Nyie ni wa Tanzania. Nyie ni polisi wa Tanzania. Nyie ni wa Tanzania, wazaliwa wa Tanzania. Kweni na huruma. Kweni na huruma kutoka ndani. Jiulize, ingekuwa wewe ndio raia, alafu huyo raia unayemtupia risasi, unayempiga risasi ndio askari. Kweni na huruma. Huyo raia unayenyanyua rungu kumpiga, ingekuwa ndio wewe unapigwa hiyo rungu. Ingekuwa ndio wewe mtoto wako amepotea, unalia, unaingia kwenye maandamano ya kuishurutisha serikali kuwatafuta waliopotea. Ingekuwa wewe ndugu yako hujamuona, ingekuwa wewe ndugu yako amemwagwa damu, ni kilema, amevunjwa vunjwa, hivi utajisikiaje? What's your feeling? Chukueni uzito tunayesikia na sisi, vaeni hiyo uhusika. Ndugu zetu Ngorongoro walipigwa sana, pigwa, alafu serikali haijazungumzia hiyo issue. Tumenyamaza kimya, tumenyamaza kimya. Hatuendi kuiangusha serikali au kupindua serikali, tunaenda kuiambia serikali ukweli tuliye nayo, maana wabunge tuliowatuma au wameshindwa kutekeleza kile tulichowatuma. Kila kinachokuja wanapigia makofi. Tumewachagua wawakilishi pale bungeni, hatuwezi kwenda wote. Wale wawakilishi tuliowatuma wameshindwa kufika.
Na kufikisha ujumbe wetu. Turuhusuni tuingie barabarani, wala msituzuie, wala siwepo yoyote atakayetuzuia sisi. Asanteni sana Watanzania, nawapenda. Mimi nitakuwa wa kwanza, alafu wengine watafuata.
Polepole alichaguliwa kuwa katibu mwenezi wa chama na akafanya kazi kwa unyenyekevu sana, lakini siku za karibuni amekuwa anasema rais atanyongwa, Kikwete atanyongwa. Kwa sasa nadhani watu wamemkamata kumuuliza rais atanyongwa na nani. Wayahudi wana usemi, mtu akiwasifia Wayahudi wanasema Baruch Hashem, wakiwa na maana kwamba Mungu abarikiwe, au mtu akiwakashifu wanasema hivyo Baruch Hashem, Mungu abarikiwe. Nadhani asante haya mambo yamemkuta Polepole, akifikiria hali yake kwanza na ilivyo sasa hivi. Nadhani Polepole kosa lake kubwa ni kutangaza habari za chama bila idhini ya chama. Kwa hiyo matumaini yangu tu ni kwamba watu wa usalama watakuwa more patient na huyo mtu.
Pigwa marungu huku amevunjwa hapa, amevunjwa. Na la kusikitisha zaidi, baada ya kupigwa hichi kipigo jana usiku amelala mahabusu. Amelala mahabusu na leo mchana ndio ameweza kutolewa, na sasa hivi ndio tunafanya utaratibu tuweze kumpeleka hospitali aweze kufanyiwa check up, maana amevunjwa, alipigwa, ukitoa hapa bandage ni mfupa umepasuka, umevunjwa, ni rungu limepigwa, mfupa umepasuka, umevunjika. Na wengine 16 ambao wamepigwa, wengine wamepigwa mbavu, kuna wawili walipigwa rungu la mkono wa kulia, wadada wawili wamevunjwa mbavu upande huu, kuna mwingine amepigwa mgongoni, kuna mwingine alipigwa kichwani. Kwa hivyo kila takriban 16 ambao wamefanyiwa matendo ya namna hii. Huyu bwana pia na huyu hapa, huyu ni mmoja kati ambao wamepigwa, amevunjwa mkono. Amevunjwa mkono. Sasa mambo haya ni mambo yasiyofaa kabisa. Watu wanakuja hapa, wanakuja tu kufuatilia kesi. Hatuji hapa kwa sababu huu ni uwanja wa mapambano. Hakuna mtu anakuja huko mwanachama kwamba eti ninaenda mahakamani kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Hakuna mwenda wazimu anayekuja hivyo. Watu wanakuja hapa ili wafuatilie kesi. Sasa unapofika hapa halafu ndo unakutana na mambo haya, yanatia hasira sana, yanakuaza sana, na ni mambo yasiyofaa, ni mambo ambayo hayakubaliki, yasiyopendeza, yasiyo kistaarabu, ni mambo ya kishetani tu haya. Na ndio maana tunasema tunalisii jeshi la polisi, tafadhali sana, watu wanapokuja hatuji kwenye uwanja wa vita kwamba tunakuja hapa ili tupigane. Hapana, watu wanakuja hata tukiwa 1000 tukija hapa hatuji kwenye mapambano, tunakuja kufuatilia kesi ya mwenyekiti wetu, period. Kwa hivyo kwenye hilo basi tuheshimiane. Huyu ni mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani nchi hii. Kwa hiyo hata tukija maelfu ngapi hapa, watuheshimu kwa hisia zetu wanachama wanaporundikana kwa wingi wetu, lakini na wasifanye mambo haya ambayo kwa kweli yanaumiza sana, yanakwaza sana. Kwa hivyo hii ndio hali halisi na ninawashukuru sana Watanzania ambao baada ya tukio hili kutokea wametukimbilia na kutuchangia kwa ajili ya
Constable Kenya.